Tajiri, leo nipo Kigamboni Kibada. Kibada leo nimekuja kutangazia apartment mpya kabisa ambazo zinapangishwa, hazijawahi kukaliwa. Bei nitakuandikia hapo. Nyumba kama unavyoona ina full paving, ina security fence kama unavyoona imezunguka nyumba nzima, alafu ipo jirani kabisa na barabara kubwa ya lami. Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Ni vyumba viwili, kimoja master, sebule dining pamoja na jiko lenye makabati. Twende ndani. Hapa nimeingia ndani, hii hapa ni sitting room. Umeona? Sitting room ni kubwa kabisa. Umeona? Sitting room hii hapa hii. Umeona? Hii hapa ni dining. Umeona? Hili hapa ni jiko. Umeona jiko hili? Full makabati yani. Makabati ya juu pamoja na makabati ya chini. Nyumba ni mpya kabisa, haijawahi kukaliwa. Umeona? Hiki hapa ni chumba kama unavyoona, na hiki hapa ni chumba cha pili ambacho ni master. Nyumba ni mpya, unaona? Mpaka vyoo vina makaratasi, hita ya maji ya moto, sinki la kunawia kama unavyoona. Chumba ni hichi hapa, kina mafeni, chumba ni kikubwa. Unaona? Njoo ukague site ulipie, njoo ukague ulipie. Hichi hapa ni chumba cha pili, umeona, ambacho ni single, kinategemea hichi choo cha public. Public hii hapa hii. Umeona public? Hii hapa ni mpya kabisa. Umeona nyumba ni mpya kabisa. Kama unavyoona, haijawahi kukaliwa. Bei nitakuwekea hapo. Nyumba hii inapatikana Kigamboni Kibada. Kwa hiyo tajiri, beba hela, fika hapa upate nyumba hii, upewe mkataba wako. Nyumba ni mpya. Unaona? Nyumba hii hapa hii. Kama unavyoona mazingira ni mazuri. Ukihitaji ya gorofani pale ipo moja, pale juu ipo moja na chini ipo moja. Kwa hiyo kama utahitaji ya gorofani pia hakuna tatizo lolote. Alafu pia zipo mtaa mzuri, barabara yake tambarare kabisa mpaka gari ndogo hapa inafika site. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.